Yo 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 yo, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? E bana, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye YouTube pale, cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na burudani ambazo sisi tunakwenda kuletea. Hii hapa ni Kali ya Kitaa na leo niko Bom Bom Kiwalani, nimekuja kukutana na mkali mwingine ambaye anafanya muziki wa Singeli. So cha kufanya tu ni kuungana nami kuanzia mwanzo, kati mpaka mwisho. Mimi naitwa Ipamani Mazing Song, Bisho Swazi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakotaka kuja kucheza, na ukibisha ukija utaacha ndala na choka. Eh bana, tuko Bom Bom Kiwalani, show time alela.
Kwenye kali ya kitaa, kali yako tunaing'aza, wasanii msionekana tumewaletea mwangaza. Ili pindi la kijanja, habari hii sambaza. Kama wewe ni mkali basi kamata kipaza. Semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV. Oya semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV chimbo lipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV.
Sasa bana, kama nilivyokuambia kwamba tuko huku au sio bana, maeneo ya Bom Bom Kiwalani. Leo nimekuja kukutana na mkali mwingine huyu hapa au sio bana. Leo kazi ipo hapa, kazi ipo mwanangu. Mika vipi?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, mtaani kwako bana, nimehangaika sana. Unajua nimehangaika sana. Nimehangaika sana. Vipi lakini uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Poa, timu kubwa sana pale.
Ah, hii timu yangu hapa maskani kwangu ninaposhinda muda wote nipo hapa.
Twenzetu basi tumalize show time. Bwana vipi hapo? Kama kaa. Aje, mbona umepoa sana? Ah, wakali unapoaje mzee mwenzangu? Wakali umepoa. DJ Damiaso. Eh bwana, nipe sita hapo nikae. Hapa msanii tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa tuondoke. Tulia hapa tuondoke. Eh bwana, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, as you already know. Tuko pale Bom Bom Kiwalani, tumekuja kukutana na mkali mwingine kabisa ambaye anafanya muziki wa Singeli. Au sio bana, sio cha kufanya tu ni kutulia kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini pale YouTube kama usha subscribe, maelekezo yameisha. Eh bana, ndo kwanza tunaanza.
Kali ya Kitaa.
Okay, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube. Inaitwa Ipamani Mazing Song Bisho Swazi. Au sio bana, leo niko Bom Bom Kiwalani, nimekuja kukutana na mkali mwingine huyu hapa, au sio bana, anaitwa Mika Wani. Eh bana, Mika Wani, mpaka sasa hivi kwenye muziki wa Singeli una muda gani ndugu yangu?
Ah, mimi kwenye muziki wa Singeli na miaka kama 5 hivi. Tangia naanza muziki wa Singeli rasmi.
Miaka 5 kwenye game ya muziki. Miaka 5 unajua ni mingi mzee wangu.
Mingi sana soma siala. Ni mingi, nimeforce, nimeaso mpaka nilipofikia leo kidogo najiona kidogo nimefika sehemu ambayo sio mbaya sana na wala sio nzuri sana, bado nipo kwenye kuhangaika zaidi.
Of course, sio mbaya, sawa. Kwenye miaka 5 Mika Wani ana idadi ya ngoma ngapi ambazo official amesha release au sio bana? Kwenye hiyo ndani ya miaka 5 tangu ameanza muziki, idadi ya ngoma ambazo umesha record na pia umerelease kwenye mitandao, kwenye digital platform zote, mtu akiingia akaandika Mika Wani anaweza kupata kazi zako. Mpaka sasa hivi ni idadi ya ngoma ngapi?
Ah, mimi kwenye mtandao moja kwa moja nilikuwa na ngoma, idadi ya ngoma ambazo zimepanda kwenye digital platform zote. Nilikuwa na ngoma 6 ambazo zimepanda kwa uhakika. Ila sasa kutokana na tatizo la mtandao kutokea kusitisha hizi huduma za nini MRPM, sio nasema wenyewe. Kusitisha huduma kwa zile ngoma zote zilishushwa, na sio mimi peke yangu, wasanii wengi sana walishushiwa ngoma zao, unaona. Kwa na pamoja na mimi nilikuwepo, kuna watu ambao walishushiwa ngoma. Kwa hiyo sasa hivi nimepandisha tena, nimefungua tena mtandao wangu na pia nimepandisha ngoma moja na sasa hivi inafanya vizuri, nimefanya na MC Juli.
Kwa hiyo tumishi kwamba kwenye digital platform za Mika Wani ndani ya miaka 5 ya game ya muziki wa Singeli ana ngoma moja ambayo amerelease official kabisa kwenye digital platform yake.
Ya, iko hivyo, ni kwa sasa hivi nime ngoma moja tu ambayo imepanda, ila nyingine zipo tu kawaida.
Na kwa faida ya mtazamaji wa Kwaro TV anatamani kujua hiyo nyimbo jina lake, maybe akitoka hapa anaweza kwenda kuicheki kwa akaitafuta ikawa hivyo.
Ngoma inaitwa Nimeachwa, nimefanya na mwanangu mmoja anaitwa MC Juli, sauti ya Kinanda.
Ngoma moja sijui nimeacha. Sawa, sio mbaya. Ndani ya miaka 5 ya muziki wako wa Singeli, muziki umebadilisha maisha yako kwenye level gani? Au muziki umebadilisha nini katika maisha yako ndani ya miaka 5 tangu umeanza game?
Nachoshukuru Mungu kwamba ndani ya miaka 5 hii nimepata maarufu mkubwa kiasi fulani kwamba ninapoishi Kiwalani, naona, na ukiacha hivyo kwamba Kuna pande nyingi ambazo kidogo jina langu limeenda. Ndio kiasi fulani nakuwa na show za nakuta kila wiki, ndani ya wiki naweza nikaa na show hata 3 au 4 kawaida, ni kwa wiki moja. Napiga show kubwa tu sehemu mbalimbali, Tabata huku, najua kama sehemu Small Planet, unajua. Na ukiacha hivyo siku kama leo na show leo Sinza Small Planet itakuwepo. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
So kwa shabiki ambaye anakutazama sasa hivi au mdau wa Singeli ambaye anakutazama, kulingana na majibu yako ambayo nimesikiliza kwa makini kwamba ndani ya miaka 5 muziki kitu cha kwanza kimekupa umaarufu, si ndio?
Ya, iko hivyo.
Na cha pili show.
Ya, show za kila wiki nakutana na show zangu 4 5 kawaida.
Sawa. Ndani ya miaka 5 show yako ipi ya kwanza kulipwa? Unaikumbuka?
Ya, naikumbuka show ya kwanza, naikumbuka.
Show yako ya kwanza kulipwa ilikuwa wapi na lini?
Show yangu ya kwanza kabisa kulipwa nakumbuka ilikuwa Tabata. Kuna baa moja hivi inaitwa Washington, ndio show yangu ya kwanza mimi kulipwa hela.
Unaweza kutaja kiasi ambacho lilipwa kwa faida? Hii ni kwa faida ya watazamaji, kwa faida ya wadau wa muziki wa Singeli. Haina kwambia sasa mdogo wangu, nisikize. Hii ni kwa faida kwa sababu wewe ulikuwa ni ndo msanii unaanza, si ndio? So wewe sasa kuna wadogo zetu ambao wanakuja. Hii imekuwa uzoefu. Mameneja wa mabaa wanalalia sana wasanii ambao wanakuja. Kwa hiyo wewe taja kiasi ulicholipwa ili mradi iwe kaje kwa fundisho kwa mameneja. Underground msalalie sana ndugu yangu Ada Boy, usalalie sana. Kiasi unakikumbuka ulicholipwa show yako ya kwanza kabisa kulipwa ndani ya miaka 5?
Show ya kwanza nakumbuka kabisa kwanza kulipwa ndani ya miaka 5, show ya kwanza mimi nilipwa 50,000.
50,000 ya Kitanzania.
Ya, 50,000 ya Kitanzania ndio.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa kama miaka 3 nyuma hivi. Yeah. 2023 ilikuwa.
Hiyo damu yako unaikumbuka?
Hiyo naikumbuka baba, hiyo 2023.
Aya, sasa katika mgao ulipa bei gani?
Hiyo baba, hiyo ilikuwa da, unapigwa pakubwa, unaonekana mdogo nini ile. Unaminywa lakini baridi tuliishi.
Sio mbaya. Angalia sasa wenyewe wasanii mnalalia sana DJ. Unapewa 150, ombola mtia 20. Unaminya kule, oh si alikuja site kashi si nani naye si nani, inakuwa sio kweli.
Kali ya Kitaa.
Sawa. Mika wewe ni msanii mpaka sasa hivi unajua ulipofikia level yako sio kawaida. Ukizungumzia kwenye namba za mitandao ya kijamii tofauti na mwanzo, naamini kabisa ndani ya miaka 5 hii hapa. So nachotaka kusikia kutoka kwako, kupitia mitandao ya kijamii ina mchango gani katika muziki wako wa Singeli? Nazungumzia TikTok, Instagram, YouTube. Ina support vipi muziki wako wa Singeli?
Ni kuanzia mtandao ambao mimi unanisupport kwa sasa hivi, TikTok, mtandao ambao unanipeleka sana. Naona kwa sababu kuna video zangu zenyewe ukiziangalia hata namba kila siku sasa hivi zinazidi kuongezeka, unaona. Kutoka sasa hivi wafuatiliaji wangu wamekuwa wengi, naona. Kwa sababu mara kwanza mimi Instagram nilikuwa situmiagi, lakini nilipoanza kutumia Instagram, najua mwisho siku nikaja mpaka nije kupostiwa na Rich Msafi. Baada ya kupostiwa na Rich Msafi ndio kidogo sasa Instagram ikazidi kuwa nyepesi kwangu mimi, kwa sababu alinisukuma na kweli followers wakaongezeka kwa upande wangu mimi wa account yangu. Ndio ipo hivyo. Kwa nashukuru brother alinisukuma kiasi fulani. Iko hivyo yani.
Unaweza kutajia followers ambao uko nao kwenye Instagram account yako hapa live? Unaijua idadi ya followers ambao kwenye Instagram account yako? Achana na TikTok.
Yaani kusema kweli kwa idadi ya sasa hivi nilipofikia siwezi kusema labda najua kwa sababu
TikTok je?
asipo online pengine wameongezeka, sasa ngataja kwa siku ambapo wengine wameongezeka zaidi.
Sawa. Ndugu yangu ni mjanja mjanja sana unajua. Bwana, niko Bobo Msikio la niko na Mika Wani. Ni mmoja wa wakala ambao wanafanya mziki wa Singeli. Kuna ukaribu mkubwa sana kati yako wewe na Shifter. Hichi kitu nilisema nikikutana naye nitakuuliza. Kwa sababu Shifter ni ndugu yangu kwenye upande wetu kabisa huko, sio bana. Ukaribu wako wewe na Shifter uko vipi? Na ilikuwaje? Na mlikutana vipi? Na kwa nini Shifter anakusupport kwa kiasi hicho ambacho anakusupport?
Mi Shifter kusema kweli, ukaribu mimi na Shifter ulianzia kwa Masharavu. Dada Masharavu alinipokea pale Small Planet mara kwanza Tabata. Alinipeleka pale bosi wangu mmoja anaitwa Sam. Kanipeleka pale kanikutanisha naye Masharavu. Baada hapo Masharavu alivyonipokea nikapewa show ya pale kama majaribio. Nilivyopiga show akakubali. Baada hapo Shifter ndo akataka kunielewa, akaanza kunikubali na kunipa show za kila siku fulani unapiga sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Usikia Bosi Sam, Bosi Sam yupo?
Ah, yupo, yupo.
Yupo, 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 yupo au yupo?
Yupo.
Yupo, yupo na wewe, yaani namaanisha yupo na wewe.
Ah, mi nipo naye kila, lakini hatushirikiani kwenye mazingira ya muziki kidogo nimeweka pembeni. Kwa hiyo kiasi fulani kama ni mshikaji ambaye ananisupport, ni brother ambaye ananisupport, ipo hivyo.
Sawa, hili hapa ni swali la Damiaso na kwa kweli Mika One. Mika One na mademu wangapi?
Ah, mi kusema kweli hapana, sina mademu bwana.
Una mademu.
Mimi na mahusiano nayo.
Una mahusiano? Unaweza kumtaja shemeji yetu Mamkali. Ah, shemeji wote ulipo. Mtaje hapo shemeji tumsikie. Anaitwa nani?
Siwezi jua hata.
Shemeji anaitwa nani?
Naye wala Damiaso.
Shemeji anaitwa nani? Hata jina, mtaje jina tu, mtaje jina. Anaitwa nani? Damiaso, tulia basi. Wewe mbona mpenzi wa mwenzako unamtaja wewe? Haya, tunakuja kwako. Damiaso na mademu wangapi? DJ, ma DJ, una mademu wangapi?
Cha kwanza mimi mwanamke na date naye ajue kwanza kazi yangu mimi wanapenda sana wanawake. Na demu huyo, lakini sasa kazi yangu wanapenda wanawake. Kwa hiyo wanawake wananicheki, wengine wanataka, wengine nini nini, lakini leo unajua zile
Kwa hiyo wewe pia una demu mmoja. Ah, hii kali. Ah, kwa wale wamesikia MC ana demu mmoja, msanii. DJ ana demu mmoja. Sawa, hiyo nimeipenda. Hii sasa swali tena kwenu. Hivi ilisha kutokea wewe na mwanao mkazinguana kwa namna yoyote? Ilisha kutokea aidha labda kwenye show mazingira tulikuwa tumemuelekeza hivi, yeye kafanya hivi, au kipindi hicho usha kuchukua demu wake, unajua, yani wewe na mwanao DJ wako msha kuzinguana? Kwa sababu kuna wasanii na ma DJ wao wanazinguana sana. Wewe kwenu msha kuzinguana siku moja?
Ame sijawahi kuzinguana naye DJ hata siku moja. Yaani yeye ananiheshimu na mimi namheshimu fresh, maisha yanaenda, tunaheshimiana vizuri. Kwa hiyo sijagombana naye kwa vyovyote.
Hii hapana. Wewe nani Damiaso? Ina maana tunakwambia nyinyi hamjae kugombana hata siku moja. Yaani kupishana, yaani sikupishana mzee wangu.
kupishana kawaida, unajua. Katika kupishana tu kupo sometimes.
Mara mwisho kupishana ilikuwa lini?
Na mwisho kupishana ilikuwa katika maslahi ya show haya.
Maslahi ya show ilikuwa wapi hiyo?
Hiyo ilikuwa Msizwa pale Temeke pale.
Ilikuwa Msizwa Temeke. Maslahi yalikuwa kwenye namna gani? Hebu chukua wewe kwanza, elezea. Elezea kwa TV watu wasikie. Ilikuwaje?
Maslahi ilikuwa mtu ambaye tunaenda kupiga show kwake, waliongea naye vingine na akaja akatoa vingine.
Kali ya Kitaa.
Hicho kitu ndio kilikuwa kigumu kuelewa, kwa sababu mtu ushatoka nyumbani unajua unaenda kupata kiasi fulani, afu unaenda kule unakutana na mazingira fulani. Kitu hicho kinakuwa kinaumiza kichwa.
Sawa Mika, wewe unabisha. Kumbe mshakupishana. Umeenda kule maelekezo ushakubali kwamba kilo na nusu, wewe unakuwa unakutana na kilo. Muda huo tena mshachukua boda boda nini namna gani na maelekezo yanakuwa mabovu. Sawa. Hiyo pia ni nzuri. Nataka nisikie ushauri wako. Unashauri nini kwa wadau wa Singeli, wasanii wa Singeli, mameneja ambao wanasupport muziki wa Singeli? Unawashauri kitu gani kufanya muziki wetu kutoka hapo ulipo kufika mbali? Yaani ushauri wowote ambao unaweza kutoa, ushauri wowote, ili mradi tu muziki wetu uweze kukua kutoka hapo ulipo kwenda far away, international zaidi.
Kwanza ninachoshauri mimi, kwa sababu kwamba muziki unahitaji hela, unajua zile. Na muziki pia unaweza kama ukifanya vizuri kwenye muziki utapata hela zaidi, unajua. Kwa hiyo ibidi utoe hela upate hela. Kwa hiyo hata mimi ninachoshauri kwamba meneja wote wanaingia kwenye swala la muziki, naona wasione ubaili kutia hela pale ambapo mtu anamwamini msanii kama anaweza kufanya kitu kizuri, kitu kikubwa, naona. Kwa sababu kiasi fulani mwenyewe kuna wanangu ambao wananisupport tuna wanatumia hela, unajua zile. Kupitia mimi wanatumia hela. Na kiasi fulani hata na mimi kwenye show, ninapofanya show, ninapomaliza show, kidogo ninachokipata nagawana na wanangu kwamba wanangu bana nimepata sini fulani hapa, mshikoni hata hii hapa, zuieni, mradi kila mtu asubuhi amke vizuri, unaona. Kwa kiasi fulani nashauri wanangu waendelee kusupport na meneja wote anaingia kwenye swala la muziki, waendelee kusupport zaidi, iko hivyo yani.
Sawa, hii hapa ili swali nataka niulize mashabiki zako ambao wanakusupport. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mashu.
Mashu. Eh bana, wewe Mashu, Mika One akiwaga stejini Nyimbo gani ambayo akiimba hiyo inakukosha vibaya mno? Yaani hiyo hata kama ulikuwa umekaa kwenye kitu unakunywa unaacha udadadeki unaenda kupanda juu. Nyimbo gani?
Nakojoa.
Ah, nakojoa. Ndugu wangu, haya sawa. Hapo nakuja una kesi anakojoa. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Chimamiabi.
Sasa Shimami, wewe nyimbo gani ya Mika One yani akiwa kwenye stage pale ukisikia kwako wewe inakuwa una enjoy kinoma?
Hiyo hiyo nakojoa ndo.
Sasa mimi nitashangaa sana kusikia na Tekashi na unakojoa. Tekashi ndugu yangu kabisa. Tekashi brother, vipi mambo vipi?
Unyama mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wewe ngoma gani mwanao ambao hata kama una kazi unaacha kazi zako unasema leo kama Mika anaimba sehemu fulani unaacha kazi zako unaenda kumsupport. Ngoma gani ambayo Mika akiwa ana perform pale kwenye stage wewe kwako unaona da mwanangu anajua sana, sema tu ni swala la muda.
Unajua nikwambie kitu mwanangu. Mtu anaweza akaimba ngoma zote zikaenda alafu zikawa kali. Lakini unaangalia ngoma ambayo inakupa vibe nini, umeona? Alafu ngoma ambayo inaamsha watu wengi. Kwa Mika yani hiyo hapo nakojoa, yani ndo ngoma ambayo imeenda. Reality yani ninachokwambia.
Eh bana, mimi naomba bana Damiaso au sio bana, muda wa show time show busy hiyo nakojoa ndio lile dude la kwanza tuondoke nalo au sio bana. Eh bana, nikwambie tu kwamba hii ilikuwa ni Kali ya Kitaa kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, na leo nilikuwa na mkali kabisa. Sasa ili kwenda kuamini kama wewe ni mkali, mimi nitaweka mic chini, nitamwachia mwanangu Damiaso pale kwenye mashine anaenda kupiga live, alafu sasa tukutane kwenye TikTok, tukutane kwenye Instagram, tukutane kwenye YouTube. Mimi naitwa Ipoman Mazingzong, Bishop Swazi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakatazaga kuja kucheza. Ukibisha jo, nachoka kuelekeza. I got you, but you got me. I Yo yo yo, e bana, sasa ni muda wa show time right now.
Kali ya Kitaa.
Au sasa bana, cha kufanya hapo hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok, niko na Mika One mkali kabisa, hatari kabisa kwenye mikono salama ya DJ Damiaso bana. Wakali wapo kibao, Tekashi uko hapa au sio bana, na wakali wengi sana wako hapa. Mika One, tuondoke mzee wangu, maelekezo yashakuwa mengi.
Tuone. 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 Lazima upage, lazima uchachawe, lazima upage, lazima uchachawe, twende, lazima upage, lazima uchachawe, walete kati tuone. Anaitwa Kigola mkali. Twende kwanza, lazima upage, lazima uchachawe, lazima upage, lazima uchachawe, twende, lazima upage, lazima uchachawe, lazima upage, twende kwanza, nakojoa mama, nakojoa tena, nakojoa mama, nakojoa, twende kwanza, nakojoa mama, nakojoa tena, nakojoa mama, nakojoa, twende kwanza, sababisha napita na tisha na risa na kila dembre yangu na hakikisha namkamatia hata akiwa kama changu sio mzungu roho yangu udemu ameumbwa na Mungu echeki miuno yake akiinama kwenye ufungu mzuka wo bado mzuka wo twende mzuka wo kule mzuka oya malaya unazima nguo kwenye show kelele nikuulize shoga yangu katikati nonesho malaya uwe wako malaya enonesho malaya uwe wako katikati nonesho neshe enonesho neshe enonesho neshe enoneshe. Ex wangu kanipigia kuna kitu anataka kunambia. Ex kanipigia kuna kitu anataka kunambia. Mimi nikapokea simu nikatamani kumsikia. Mimi nikapokea simu nikatamani kumsikia. Eti baby nimekumisi natamani kukurudia. Oya sikufichi nimepanda dau kurudiana ndo sahau. Ex wangu sikufichi nimepanda dau kurudia. We jamani ex nani? Oya ex nani? Oya ex nani? Sasa bwana uchezi unaniangalia we nani? Uchezi unaniangalia we nani? Uchezi unaniangalia. Wote tupige makofi asiyepiga PDD.
Kapitia, kapitia, pitia, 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 kapitia, kapitia, pitia, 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 kapitia, kapitia. We toka tulivyoachana eti na kushobokea, toka tulivyoachana eti na kushobokea, nimekosa kazi ya kufanya we ex mshenzi wa tabia, ukiachana na pesa ex wangu sina nachofikiria. We ukiachana na pesa ex wangu sina. Sasa kwanza lazima upagawe, lazima uchachawe, lazima upagawe, lazima uchachawe, twende lazima upagawe. Twende kwanza nakojoa, mama nakojoa, tena nakojoa, mama nakojoa, twende kwanza nakojoa, mama nakojoa, tena nakojoa, mama nakojoa. Hebu kwanza mwite nem, mwite shem, tunakula kila dem, na umziki kaumenoga tunaruka kila sehemu, juu ya bati, juu ya meza, juu ya speaker Twitter, nimesikia sauti nzuri kama demu ananita, na ili pati la kijanja tunaruka na wajeda, kaumeshindwa kuruka kwanja tulia. Sasa bwana shemeji akijichanganya tunaondoka naye. Shemeji akijichanganya, oya shemeji akijichanganya, oya shemeji akijichanganya, kashajichanganya tunaondoka naye, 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 tunaondoka. Oya mama kaniambia usipotulia bwana, kaniambia usipotulia Mika, kaniambia usipotulia bwana, kuna mambo lazima utayapitia. Oya kuna mambo lazima utayapitia. Sasa ona sasa hivi na kunywa bia na mama ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia. Sasa hivi na kesha baa na mama ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia. Sasa hivi na mama ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia. Sasa hivi nakula bia na mama ananiangalia. Ana walete kati. Oya yule dada anaitwa Pacome ndo anakaa humu, sare tausela nione na hujavuta ndumu. Yule dada anaitwa Pacome ndo anakaa humu, sare tausela nione na hujavuta. Oya njoo kaunakuja, njoo njoo mimi nakupokea, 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 mimi nakupokea, mimi nakupokea, mimi nakupokea. Twende kwanza, lazima upagawe, lazima uchachawe, lazima upagawe, lazima uchachawe, twende lazima upagawe, lazima uchachawe, lazima upagawe. La, twende kwanza nakojoa, mama nakojoa, tena nakojoa, mama nakojoa, twende kwanza nakojoa, mama nakojoa, tena na walete kati damiaso tuone. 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 Katikati tia mguu tia, tia mguu tia, tia mguu tia, tia mguu katikati, tia mguu tia, tia mguu tia, tia mguu tia, tia mguu, twende kwanza, tia mguu tia. Walete kati Damiaso, piga komba tuone. Lete kati Damiaso, tuone sebene hilo. We wapi utamu? Anaitwa Mondi Tozi, anaitwa Kigola mkali wewe. Tuone. Sikia hii. Sikia hii, basi baby, basi baby na ubadilishe mikao. Kwenye bedi mange kapata mshangao. So energy paka shadow kama na wakituma meseji waambie shalala kwao. Basi nikisina mikuao, misipendi kuona ukicheka nao. Na unidekeze kama mwanao, misipendi dami. We sebene, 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 nipe tena we sebene, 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 sebene. We kama mbaya mbaya we, sina mambo ya kisharo, muni chapika kavipi ntore kipo, kama usiku usiku, kama mchana nipe vitu vitu, wala mimi sio vitu vyangu na napiga ukinidipo. We sebene, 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 nipe tena we sebene. Sebene. Oya wewe kianganizi umeingia tena umening'ang'ania, eko shindi tatu bila tena hutaki kuniachia, na usingizi na sinzia bado hujanielewa, eti mziki wako busta sebene tamu dami wese. Tuone tuone tuone, we nipe sebe sebene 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 dami nipe we sebe sebene, chukua kila kitu dami. We nipe sebene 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 wape utamu tuone. We huyo Walete kati tuone. Huyo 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 huyo. Wametupokea kwa masista du na tunakea mpaka macho juu. Sasa subiri kwanza nye zima dundo nyi wanangu washavanganye makusudi. Haya twende mwite boda nataka we karibu ya kuna mchumba na mpenda la nesi shemeji yangu. Mwite boda nataka we karibu ya kuna mchumba na mpenda la nesi shemeji ya. Haya bado mwite boda, mwite boda boda, mwite boda, mwite boda boda, mwite boda, mwite boda boda, mwite boda, mwite. Oya napati noga kwa mgwani, mchumba sikutupi bichi tupite maskani, onibize shakata shapu kichwani, ila leo nataka niwape kodi za ndani, niwaambie leo nataka mnibebe nijiachie, niwaambie dami leo nataka mnibebe nijiachie, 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 achie, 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 nijiachie, nijiachie. Oya wanangu nijiachie, mama nijiachie, tena nijiachie, bado we nipona mwanangu Raida kiwalani, mwanangu Siara tuma hiyo namba ya shani nipigie, nishaacha sopu sabuni, basi bosi tuma hiyo noti na plani, niwaambie leo nataka mnibebe nijiachie, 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 achie, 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 nijiachie, nijiachie. Oya wanangu walete kati tuone, tuone. Anaitwa Kigula Mkali. Sikia hii, sikia hii. We, tuone. Sikiliza verse, sikiliza mashairi, sikiliza navyo flow kwenye biti kali. Haidia, usiniroge hapa nilipo nisharogwa. Usinizonge hapa nilipo nishazongwa. Hayo mapenzi nitumie WhatsApp, mengine ni post ndinasubiria. Na hapa chenji inarudi chap, mengine yakibaki na kurudishia. Wendo furaha yangu, nakupenda, nakupenda. Wendo furaha yangu, nakupenda, nakupenda. Wapo waliokutaka, waliokutamani, lakini umefika kwa mkali kabisa, chana penzi la kigwani. Wapo waliokutaka, waliokutamani, lakini umefika kwa mkali kabisa, achana penzi la kigwani. Wepanda kwenye bedi na viatu sawa, usijali kuna beki tatu aya, agiza shisha ni taarifa tu sawa, usiogope vimacho vya watu aya. Walete kati la miaso tuone, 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 tuone. Anaitwa Mazing Song Zing, walete kati tuone. Anaitwa Kwaro TV we, anaitwa Baisa Mkali wewe, anaitwa Soni Gaba, anaitwa Mkali Soja tuone, anaitwa Anuari Anu Pamkeri kwa heshima. Sigai, sigai, sigai. Oya, si ulisema unanipenda na kupenda, vipi tutafunga pingu bila defender? Matokeo yake ukanipenda, na haya ndiyo mavuno turo ya panda. Matokeo, matokeo, matokeo tuliyapanga wote, matokeo, matokeo, matokeo tuliyapanga. Matokeo, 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 sijui moja, sijui mbili, ila kwako sing'oki. Nipe kimoja alfajiri, na tena twashe tochi. Wanasema kwako napotea, penzi lishanikorea. Kwako napotea, penzi lishanikorea. We sasa usirifiche fiche, penzi liweke wazi, wache paparazi. Na hata niliposema sebene tubadilishe mikawa, kabaki mdomo wazi. Haya, matokeo, matokeo, matokeo tuliyapanga wote, matokeo, matokeo, matokeo tuliyapanga. Walete kati la miaso tuone, tuone, walete kati tuone, tuone. Wanaitwa wakali kibao. We kaka Benzema kwa heshima, Tekashi. Tuone. Tuone. Sikia. Oya. Sina hisia za mapenzi, mawazo amenijaa, kichwa kina mambo mengi. Na mimi kuacha siwezi, hata kinywa maji mkali narudisha chenji. Nimechelewa kujitambua, asanteni mropaza sauti kunichafua. Mti wenye matunda ndo pigwa mawe, ila nilishindwa ilipoanza mishare. Watu wanategemea wote wale wale, mechi nilizoshinda wanadai sare. Hapo ndo maji na mafuta yakajitenga, wakali wakapungua. Hapo nilipokataliwa na mameneja, Raida akanchukua kwa mikono ya Jisto, huku Vidoboi, huku Shifta mnyama mkali, producer Kene vipi nitatoboa, wakati watu wanakunja na zingua. Maisha siyo poa, unayemtegemea ndo anakuparua. Yani mimi maneno maneno siwezi kupigana, sijafunzwa mie. Yani ugomvi ugomvi siwezi kugombana, sijafunzwa mie. Vyetu tunakula nao vyao wanakula kwao, wanatona chao wao nje ya mageti yao. Washafunga mageti, funga mikanda, washafukia anasa, washapiga parapanda ili mradi kutubwaka. Vipi nitatoboa wakati watu wanakunja na zingua? Maisha siyo poa, unayemtegemea ndo anakuparua. Yani mimi maneno maneno siwezi kupigana, sijafunzwa mie. Yani ugomvi ugomvi siwezi kugombana, sijafunzwa mie. Walete kati damu yaso tuone. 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 Wapi utamu tuone. Ai. Tuone. Tuone. Walete kati blaza mavoko. Twende tuone dami. Ai. Sikia hii. Sikia hii. Tuone, tuone, tuone. Ona kwanza nwabia akimaliza uondoke naye. Logigan lo swala nitajua baadaye. Nwabia akimaliza uondoke naye. Logigan lo swala nitajua baadaye. Sani cheki shajiko natembea na poch kuhusu maokoto chumba pesa kuhusu maokoto chumba pesa. Kama vipi nwabia akimaliza uondoke naye. Logigan lo swala nitajua baadaye. Sani cheki shajiko natembea na poch kuhusu maokoto. Ai pesa kuhusu maokoto chumba pesa. Oya we nwabia akimaliza uondoke naye. Logigan lo swala nitajua baadaye. Sani cheki shajiko natembea na poch kuhusu maokoto. Oya we pesa. Sasa ona DJ ana uchizi, msanii ana uchizi, mashabiki ana uchizi, malaya anamwagalasi, anamwagalasi, anamwagalasi. DJ ana uchizi, msanii ana uchizi, mashabiki ana uchizi, Kigola anamwagalasi, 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 anamwagalasi. DJ ana uchizi, msanii ana uchizi, mashabiki ana uchizi, malaya anamwagalasi, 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 ana walete gari la miaso tuone. Nipe kompa dami tuone. We, DJ ana uchizi, msanii ana uchizi, mashabiki ana uchizi, malaya anamwagalasi, anamwagalasi, anaitwa Kidi Wizi familia. Anaitwa Siala Mkali, twende tuone. Huyo. Tuone, tuone, tuone. We. Wapi utamu tuone? Wapi utamu tuone? Ai. Wapi utamu tuone? Mazinzo mkali wewe. Oya. Anaitwa Kigola mkali. Hiyo wanangu tunaitikia wote au sio? Wapi utamu tuone? Dami, dami, dami.
Dami, oya, na sio moyo tu, mishatoa mpaka machozi nilipoambiwa huyu malaya kabaki na nishasemwa mpaka karia so marafiki, shagombana mpaka na wazazi. Kwa ajili yake shenda polisi, memkuta bichi mpenzi wake nkampiga bisi bisi. Mapenzi staki, mapenzi staki, bora niwe single, mapenzi basi. Mapenzi staki, mapenzi staki, bora niwe single, mapenzi. Simaanishi watu mwachane, kama nakupenda kweli mimi naomba mpendane. Na sishangai mtu akilia, mapenzi ana siri nzito hakuna naye. Moyo hati breki sikutaki, hapo yalipoishia. We anatesa yale mazoea, bila sababu anakuchukia. Okumbe mapenzi hamjajua, so jambazi sugu hata malaya anaumia. Oya we, mapenzi staki, mapenzi staki, bora niwe single, mapenzi basi. Mapenzi staki, mapenzi, bora niwe single. Simaanishi watu mwachane, kama nakupenda kweli mimi naomba mpendane. Na sishangai mtu akilia, mapenzi ana siri nzito hakuna naye. Moyo hati breki sikutaki, hapo yalipoishia. We anatesa yale mazoea, bila sababu anakuchukia. Okumbe mapenzi hamjajua, so jambazi sugu hata malaya anaumia. Oya we, mapenzi staki, mapenzi staki, bora niwe single. Mapenzi staki, mapenzi staki, bora niwe single. Unayemtaka kwa dhati umpati, unampata aliyekutaka wewe. Sawa yeye katimiza hitaji la moyo, lakini vipi kwako wewe? Hatimaye upendo na yumba yumba, upendo na cheza chi, unashindwa kumuacha na kupenda. Hata umpe nyumba umwonge hata mwanamke ajulikani anachopenda. Mapenzi staki, mapenzi, bora niwe single. Tuone, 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 tuone. Huyo walete kati tuone. Huyo ashia kinanda la mitondoke. Tuone. Wapi utamu, anaitwa Kigola mkali. Blaza Mavoko. We, oya, si umetaka mwenyewe, mizozo umeanzisha wewe, sasa kwa nini upagawe? Ruti zako Mbezi, kiwalani mimi Watandale, sasa kwa nini unichore? Si umetaka mwenyewe, mizozo umeanzisha wewe, sasa kwa nini upagawe? Ruti zako Mbezi, kiwalani mimi Watandale, sasa kwa nini oya, kama vipi, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kama vipi, chukua kila, oya, chukua kila kitu, chukua kila kitu. Oya, si umetaka mwenyewe, mizozo umeanzisha wewe, sasa kwa nini upagawe? Ruti zako Mbezi, kiwalani mimi Watandale, sasa kwa nini unichore? Kama vipi, chukua kila, chukua kila, chukua kila, chukua. Mwenzenu mimi sina bahati ya kupendwa na bahati ya kumizwa, napenda mimi na bado ananipa vidonda, wananipa maumivu. Oya, miuaga spendwi najijua, ndo maana nikashangaa ulivyonipenda. Waporoniacha kwenye kiza, wepo kwenye taa wa 17. Miuaga walete gari la miaso tuone. Tuone, si umetaka mwenyewe, mizozo umeanzisha wewe, sasa kwa nini upagawe? Ruti zako Mbezi, kiwalani mimi Watandale, sasa kwa nini unichore? Kama vipi, chukua, aya, chukua kila, Oya chukua kila, oya chukua. Sikia hii, sikia hii. Tuone, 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 tuone. Tuone. Anaitwa Zola ngapata bure. Sikia hii. Tuone. Tuone. Sikia. Oya, oya. Naamini mapenzi yapo, ila baby nimechoka maneno yako, mimi kulala chini kwa ajili yako. Nikirudi kazini nifumbe macho kama reli nyembamba, ungenambia mi nimechoka kupanda kamba kwa mipira. Mwenzangu nani una mshamba unanikimbia, uko na rushwa rushwa misamba na unaria. Naamini mapenzi yapo, ila baby nimechoka maneno yako, mimi kulala chini kwa ajili yako. Nikirudi kazini nifumbe macho, sijui kisa mapesa mi sijui, na ndo maana unanitesa mi sijui, sijui kisa manoti mi sijui, na ndo maana unanitesa mi si, ila naamini mwenzenu, nikirudi kazini nifumbe kulala chini kwa ajili yako. Nikirudi kazini nifumbe macho kama reli nyembamba, ungenambia mi nimechoka kupanda kamba kwa mipira. Mwenzangu nani una mshamba unanikimbia, uko na rushwa rushwa misamba na unaria. Naamini ila baby nimechoka maneno. Tuone, tuone. Kwa ajili yako nikirudi kazini chupa juu ya chupa, usio? Tuone, tuone. Kali we Mazinzo. Tuone. Anaitwa Mlam DJ Duri. Twende tuone, tuone. Sikia hii, sikia hii, sikia hii, sikia hii. Dami, oya. Haya mapenzi ya kuektiwa, mia ananizingua. Nimempata demu Sinza na mtoto akishua, akisema I love you, me I love you too. Nikisema I need you, yeah I need you too. Mwenzangu wana wengine mi kwake fuck you too, yeah. Kumbe malaya matawi ya juu na kiunoni kachola tatu. Yani kumbe malaya matawi ya juu, oya na kiunoni kachola tatu. Yani kumbe malaya. We wanangu niwaambie, wanangu niwaambie, hedemu mwenye brichi ya kuachi utamwacha wewe. Wanangu niwaambie, wanangu niwaambie, hedemu mwenye kikuku wa kuachi utamwacha. Ila kuna mademu ana tabia mbaya, wanakula mpaka hela kodi. Juzi kati nimempata demu mlokole, kumbe ex wa mchungaji. Soni Gaba, sikia milio, sikia milio, sikia milio, sikia. We, tuone, tuone. Walete kati tuone. Anaitwa Zola pata bure. Tuone. Sikia hii. Oya. Nimedata na shepu na sura ikanivutia, kawe Masepetu sauti yake akio tatasiza kwenye magari, kila siku bata ni mtu wa kujivinjari. Kwangu mimi joto kutwa yupo line. Unaandaa safari laga Damiaso. Oya yani kumbe malaya matawi dakiunoni kachola. Yani kumbe malaya matawi oya na kiunoni. We wanangu niwaambie, wanangu niwaambie, hedemu mwenye brichi ya kuachi utamwacha wewe. Wanangu niwaambie, wanangu niwaambie, hedemu mwenye kikuku wa kuachi utamwacha. Ila kuna mademu ana tabia mbaya, wanakula mpaka hela kodi. Juzi kati nimempata demu mlokole, kumbe ex wa mchungaji. Damiaso, sikia milio, sikia milio, sikia milio, sala. Tuone. Sikia hii. Tuone huyo, huyo. Wewe. Wape tena tuone.
Wainue dami. Walete kati tuone. We Safari Lager mama Keivanti, nikinywa kisimati najiona akili napagawa, yani narewa, najiona kama ndege arina. Nikiwaga ubanda pembeni na machawa, nauliza kinywaji gani unapenda na ukitumia. Nauliza kinywaji gani unakunywa na ukitu. Nataka nimwagilie moyo mama leo wanaonipenda. Njoo Kigola anza hapa mbele basi waoneshe show. Njoo mbele Kigola kwa heshima. Njoo mbele. Anaitwa Kigola mkali. Walete kati, njoo hapa mbele. Tuone, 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 tuone. Sikia hii, tuone. Anaitwa Kigola mkali. We Kigola waoneshe, bado waoneshe, tena waoneshe, bado waoneshe. We Kigola waoneshe hapo kati. Waoneshe sijaona, waoneshe hapo kati. Waoneshe, twende kwanza waoneshe, mama waoneshe, Kigola waoneshe, bado waoneshe, twende kwanza waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe, oneshe. Waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe. We Safari Lager mama Keivanti, nikinywa kisimati najiona mfupi, akili napagawa, yani narewa, najiona kama ndege ari na mabawa, nikiwaga ubanda pembeni na machawa, nauliza kinywaji gani unapenda na ukitumia unale. Nauliza kinywaji gani unakunywa na ukitumia unalewa. We wanangu kinywaji gani mnapenda na mkitumia mnalewa. Nataka nimwagilie moyo mama leo, wanaonipenda so nipenda kivyao vyao. Usinipe dabo kiki, nipe sungura, nikilewa sishikiki, nipate chula. E kwanza vitu kwa viishi kutwa na yumba, yani kama siendi kumbe naenda. Nauliza kinywaji gani unapenda na ukitumia. Kigola mkali wewe. We wanako kinywaji gani mnakunywa na mkitu. We Kigola waoneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, waoneshe. Katikati mionofeni bado, mionofeni tena, mionofeni kule, mionofeni. Nipe tena mzee Jongoyo, mama Jongoyo, mzee Jongoyo, mama Jo. We Kigola mzee Jongoyo, mzee Jongoyo, mzee Jongoyo. Mzee Jo, twende kwanza waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, waoneshe, oneshe, oneshe, waoneshe. Ona mama na utamu ukizidi sana mwagarasi, ujiachie, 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 achie, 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 ujiachie, ujiachie. Oya wanangu, ujiachie, ujiachie. Twende kwanza, nipe utamu bado, nipe utamu tena, nipe utamu kule, nipe wewe sijaona bado, nipe utamu mama, nipe utamu tena. Walete kati tuone. Twende kwanza uoneshe kidogo, uoneshe Kigola, maringo kidogo, uoneshe kidogo, maringo kidogo, uoneshe kidogo. Bwana una hatari, Kigola una hatari, tena una hatari, bwana una hatari. Asante, asante, asante. Kata Damia.
Okay. Maelekezo, maelekezo, maelekezo Damiaso. Okay, Damiaso kwenye mashine. Bwana, ili kwa ni live kabisa kutoka Bombo Msikio Lani, nilikwambia huyu ni mkali kabisa. Bwana, kama ukibisha mzee wangu, kama ukiona unabisha, njoo kwenye comment. Ukiona unabisha, tukutane Instagram. Ukiona unabisha, njoo kwenye YouTube pale. Kama uso mkali, utakuwa na matatizo yako binafsi. Huyu alikuwa mwanenu kabisa Mika One, mkali kabisa kutoka Kiwalani Bom Bombs, ili Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Au sababu tukutane tena siku na wakati mwingine kwenye Kali ya Kitaa. Mimi ni Thomas Zingzong, I got you, but I got you me. I.